Wakati mwingine unaweza kuuchambua mchezo na unaweza ukachambua timu yako, lakini natakiwa muangalie mwenzako vile vile. Mimi naamini kabisa kwamba njia ngumu tuliopitia sisi Simba ni kwa sababu tumecheza na Al Ahly. Ungeitoa Al Ahly pale, ungeweka timu nyingine tofauti na Al Ahly na Mamelodi na Wydad, kwenda sasa hivi tungezungumza kwingine. Nikimaanisha kwamba ubora Simba alioonyesha kwenye michuano, kwenda sasa hivi ingekuwa tunazungumza nusu finali. Mifano halisi inaonekana tu kabisa kwamba Al Ahly ni timu ambayo kila kitu ipo vizuri tofauti na timu nyingine yoyote. Kwa hiyo cha msingi ninachokifahamu mimi ni kwamba Simba njia tulizopita ni njia ngumu zaidi kuliko timu nyingine yoyote ambayo kwenye michuano ingeweza kupangwa na timu yoyote ile. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ubora wa Simba tuliouonyesha kwenye hizi mechi mbili, nyumbani na ugenini, umejenga kabisa taswira halisi na umejenga kabisa misingi na ile nia kabisa ya dhati ya kuonyesha kabisa kwamba Simba inatakiwa twende wapi.
Kwenda sasa robo finali hii unakutana na bingwa wa Afrika, klabu ya karne, klabu ambayo hakuna klabu nyingine yoyote Afrika ya kufananishwa nao na mmoja kwa ubora Afrika.
Klabu namba moja kwa ubora barani Afrika.
Unakwenda uwanja wa Taifa, unapambana naye akiwa amejipanga, akianza sasa kuijua Simba kwamba hawa sio wale Simba wa kufanya nao mzaha tena. Hii sasa ni klabu ya mpira ambao unatakiwa uende umegengamala. Anakuja Dar es Salaam akiwa amejipanga sasa kwamba aimalize mechi Dar es Salaam. Unamwona Waarabu wana tabia huwa wafunge busta zote ugenini. Unamwona anakuja Dar es Salaam anafunga busta zote. Anaachia kila silaha alionayo kwa lengo imalize mechi Dar es Salaam.
Kwa lengo imalize mechi
Mechi inakwenda bato bato to bato, inakwenda 2-2.
2-2.
Pale kwa sisi ambao tumeangalia mpira muda mrefu tunajua kiama kimefika. Maana hawa Waarabu pale Cairo zitapigwa zile nyimbo kule majukwaani, watakimbiza. Kwa hiyo sidhani kama tutahimili ile pressure.
Okay, kabla kwenda kupata break tutarejea tena kwa tafsiri fupi, manake mlipewa draw nzito.
Sijamaliza ninachosema.
Eh?
Sijamaliza ninachosema.
Kabla kwa sababu tunapaswa kwenda break kwa sababu naona story yako umeitoa 2018.
Usiniwahi. Kwa nini unanipreempt? Kwa nini unanipreempt?
Tunapata break, tutarejea. Leo Mgalilaya naona wanaongea kwa adabu na heshima kubwa, wakati juzi walikuwa wanaandamana wanasema Mwarabu hatoki.
Kipenga Xtra.
Hiyo demanding unaoizungumza ya nusu finali, utaanza kuihesabu msimu ujao au utaihesabu kwenye klabu bingwa hii ambayo
Hii ambayo tupo group stage.
What if ukaenda ukakutana tena na Ahly huyo huyo?
Nilikaa hapa kwenye studio hizi. Nilikaa hapa kwenye studio hizi. Nikasema siku moja siwezi kuwasamehe Simba msimu huu wasipoenda group stage. Mnakumbuka?
Wakaenda.
Na mkasema mkashangaa kama tukaenda. Na sasa leo narudia. Msimu huu siwezi kuwasamehe Simba wasipokwenda nusu finali.
Mjata, anachokizungumza Mgalilaya na ambacho tumekiona kwenye michuano ya African Football League kimekuridhisha kwa kiwango gani, au kuna maeneo ambayo mtapaswa mboreshe kwenye hiki ambacho mmekifanya kwenye michuano hii mlikodondokea?
Kasuga, wakati mwingine unaweza kuuchambua mchezo na unaweza ukachambua timu yako, lakini natakiwa muangalie mwenzako vile vile. Mimi naamini kabisa kwamba njia ngumu tuliopitia sisi Simba ni kwa sababu tumecheza na Al Ahly. Ungeitoa Al Ahly pale, ungeweka timu nyingine tofauti na Al Ahly na Mamelodi na Wydad, kwenda sasa hivi tungezungumza kwingine. Nikimaanisha kwamba ubora Simba alioonyesha kwenye michuano, kwenda sasa hivi ingekuwa tunazungumza nusu finali. Mifano halisi inaonekana tu kabisa kwamba Al Ahly ni timu ambayo kila kitu ipo vizuri tofauti na timu nyingine yoyote. Kwa hiyo cha msingi ninachokifahamu mimi ni kwamba Simba njia tulizopita ni njia ngumu zaidi kuliko timu nyingine yoyote ambayo kwenye michuano ingeweza kupangwa na timu yoyote ile. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ubora wa Simba tuliouonyesha kwenye hizi mechi mbili, nyumbani na ugenini, umejenga kabisa taswira halisi na umejenga kabisa misingi na ile nia kabisa ya dhati ya kuonyesha kabisa kwamba Simba inatakiwa twende wapi. Mimi binafsi nilikuwa na matumaini kwa asilimia chache sana kuweza kuiondoa Al Ahly, kwa sababu unapoiweka Al Ahly hapa, ukaiweka Simba hapa, alafu ni mbingu na ardhi, kuna vitu vingi ambavyo ina maana Al Ahly wametuacha. Lakini nikijiuliza swali, kwa sababu hii ni football, kwa sababu huu ni mpira, ipo mifano ambayo naamini kabisa kwamba timu ndogo au timu changa zinaweza kuitoa timu kubwa kwa sababu tu ya mpira. Mfano halisi, mwezi wa 11 uliopita ifanyika michuano ya World Cup ambayo bingwa ni Argentina. Kwenye ile michuano kuna nchi kubwa ile kile michuano Italy. Italy haijashiriki kwa sababu ilitolewa na North Macedonia. Sawa, ukilinganisha North Macedonia na Italy ni mbingu na ardhi kwenye soka, lakini iliweza kutolewa. Kwa hiyo hata sisi Simba niliamini kabisa kwamba pamoja na kwamba tunakutana na Al Ahly, Al Ahly sio level yetu, lakini kwenye football inawezekana tukafanya hivyo.
Kuna
Lakini kwa bahati mbaya ikawa imetokea, tumecheza vizuri, lakini hatimaye tumeweza kutolewa kwa kanuni.